Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu siku ya leo, mimi ni Kasisi Joseph Gachagua wa Full Gospel Churches of Kenya mjini Malindi. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nashukuru Bwana kwa sababu amekubariki, amekulinda, amekuhifadhi. Kwa neema yake siku ya leo tena tumekutana katika kipindi chetu cha himizo la siku. Natumai ya kwamba hata leo Bwana atatusaidia na kutusaidia kuhimizika katika yeye, ili wakati ambapo tunapotembea katika siku, neema yake itembee pamoja nasi katika jina la Yesu. Nataka kusoma pamoja nawe katika kitabu cha Zaburi 37 aya yake ya 39 hadi aya yake ya 40. Nataka kusoma pamoja nawe katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 37 aya yake ya 39 hadi aya yake ya 40. Biblia inasema, na wokovu wa wenye haki una Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu, naye Bwana huwasaidia na kuwaopoa, huwaopoa na wasio haki na kuwaokoa, kwa kuwa wamemtumaini yeye. Narudia tena, na wokovu wa wenye haki una Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu. 40. Naye Bwana huwasaidia na kuwaopoa, huwaopoa na wasio haki na kuwaokoa, kwa kuwa wamemtumaini yeye. Wakati ambapo tunaposoma neno hili, tunaweza kuona ya kwamba Biblia inasema wokovu wa wenye haki una Bwana. Siku ya leo inapoendelea, ninakukumbusha ya kwamba wokovu wako una Bwana, kwa sababu wewe ni mwenye haki wa Mungu. Biblia yasema ya kwamba yeye ni ngome ya wenye haki wakati wa taabu. Wakati ambapo unapoendelea katika siku, unaweza ukakumbana na shida na taabu mbalimbali, na wakati mwingine ukajisikia kama mtu ambaye atakayepoteza matumaini, atakayeshindwa na kuendelea katika siku. Ninakukumbusha ya kwamba Bwana ni ngome yako, maana wakati ambapo unapoendelea hata katika taabu zako, unaweza ukajificha katika yeye. Sababu ya ngome ni mahali ambapo mtu anaweza kujificha, ambapo adui hawezi kumpata wala madhara yoyote, kwa sababu amejificha pale. Sisi nasi ambao tulio katika Bwana tunafichwa au tuna nafasi ya kuona ya kwamba tumejificha katika ngome hiyo. Utakapojificha katika ngome hiyo, basi neema ya Bwana itaandamana pamoja na wewe katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba Bwana atakusaidia, na wakati utakapojificha katika yeye, hakuna baya wala uovu utakaokupata, kwa sababu Bwana ni pamoja nawe. Biblia pia yasema ya kwamba yeye huwasaidia wenye haki na kuwaopoa, na yeye huwaopoa tokana na wasio haki na kuwaokoa. Yeye ndiye ambaye atakayekuondoa hata kukuopoa kutokana kwa mikono ya wasio haki, watu wanaokufikiria na kukudhania mabaya. Licha ya kwamba tunatembea na kucheka na watu na kuhusiana nao katika mambo mengi, lakini wakati mwingine hawatutakii yaliyo mema. Biblia yasema ya kwamba yeye Bwana hutuopoa kutokana na watu hawa. Ninaomba ya kwamba siku ya leo unapoendelea, Bwana atakuopoa tokana na wasio haki, watu wa kudhaniao na kukutakia mabaya, na ya kwamba atakusaidia. Na siku ya leo wokovu wake utakuwa juu ya maisha yako, utatembea katika nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo. Biblia yasema yeye anafanya hivi kwa sababu watu hawa wamemtumaini. Ninaomba ya kwamba Bwana atakusaidia siku ya leo, ya kwamba utamtumaini, ya kwamba utatembea pamoja naye. Usiogope unapokabiliana na siku ya leo, maana wokovu wa Bwana utakuwa pamoja nawe. Mahali ambapo hauwezi kujiopoa, Yeye Bwana atakuokoa kwa sababu ana nguvu na anajua jinsi ya kufanya hivyo. Ninaomba ya kwamba katika mitego yote ambayo shetani anaweza kutaka kukutegea leo, ya kwamba Bwana atakuokoa na kukusaidia kutokana na tabu zako. Yeye atakusaidia na atakuwa ni neema yako katika siku ya leo. Ninanena ya kwamba hakuna chochote ambacho kitakachokuzuia kuendelea katika siku, kwa sababu Jehova atatembea pamoja nawe. Ninakutabiria ya kwamba Bwana atakuokoa na kukuopoa kutokana na mambo yote mabaya katika siku ya leo, naye atakusaidia wakati ambapo unapoendelea katika siku ya leo. Na hivyo eka matumaini yako katika yeye na usikose kufanya hivyo, maana utakapoweka matumaini yako katika yeye, bila shaka wokovu wake utakuwa pamoja nawe, na hakuna lile ambalo atakaloshindwa kukuokoa nalo, hakuna lile ambalo atakaloshindwa kukusaidia ndani yake. Unaweza kuwa umeshikwa mahali na unasema sijui ni nani atakayenisaidia wala kuniondoa hapa. Ninakuhakikishia kwamba Bwana atafanya hivyo katika maisha yako siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Basi uko hapo unasema ya kwamba mhubiri, omba pamoja nami. Ningelihitaji Bwana nisaidie katika siku, ningelihitaji Bwana atembee nami katika siku, ningelihitaji kuona wokovu wa Bwana, ningelihitaji Bwana aniopoe kutokana na waovu, kutokana na wale ambao wanaonipangia mabaya. Bwana atafanya hivyo siku ya leo. Naomba uamini pamoja nami ninapoenda kuomba nawe katika jina la Yesu Kristo. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji ambaye anayekuhitaji katika maisha yake, na kuomba Yesu ya kwamba ukamsaidie na kumgusa Bwana, ukamsaidie katika tabu na shida zake, ukamuopoe tokana na waovu katika jina la Yesu Bwana, na kumletea wokovu wako. Na nena na kutangaza ya kwamba licha ya changamoto na matatizo na tabu, lakini wokovu wako utakuwa ni sehemu yake katika jina la Yesu. Ninanena ya kwamba amepokea sawasawa ya kuhitaji katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ninaamini ya kwamba Bwana amekutembelea na Bwana ametenda. Inawezekana vile vile uko hapo unasema, mimi sijaokoka, ningelipenda kuokoka, ningelipenda kutoa maisha yangu kwa Bwana Yesu siku ya leo, na ili wakati ninapotembea wokovu wa Bwana uwe pamoja nami. Ningelipenda niombe pamoja nawe asubuhi ya leo katika jina la Yesu, na ili upeane maisha yako kwa Yesu, uendelee kuona Bwana akikupigania na kukusaidia katika maisha yako katika jina la Yesu. Na iwapo ungelipenda kuokoka, naomba urudie ombi hili nyuma yangu katika jina la Yesu. Sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, natambua dhambi zangu, naomba unisamehe, unitakase kwa damu yako. Nakataa shetani na kazi zake zote. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kuniosha. Kwa jina la Yesu ninaamini na kuokoka. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya mtu ambaye aliyeomba ombi la toba siku ya leo, aliye mbali na aliye karibu. Bwana, ninawaombea uwasaidie sawasawa na maombi waliofanya, uwadumishe katika wewe, katika jina la Yesu. Ninakuomba hautawaacha, lakini Bwana, maisha yao yatabadilika na yatakuwa mapya. Bwana, ukawape uwezo wa kukiri juu ya jina lako. Nguvu zote za giza na zikemea kwa jina la Yesu. Ninanena ya kwamba ni wabarikiwa na watatembea katika ushindi na wokovu wako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Asante kwa sababu ya kuomba ombi hili pamoja nami. Iwapo uko hapa mjini Malindi, ninakukaribisha kuabudu pamoja nasi katika kanisa letu la Full Gospel Churches of Kenya. Ibada yetu ya kwanza inaanza saa 1:30 na kukamilika saa 3:30. Ibada yetu ya kwanza inaanza saa 1:30 na kukamilika saa 3:30. Ibada yetu ya pili inaanza saa 4:15 na kukamilika saa 6:30.
Ibada yetu ya pili inaanza saa 4:15 na kukamilika saa 6:30. Asante kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Ninakutabiria ya kwamba siku ya leo Bwana atakuopoa kutokana na waovu. Wokovu wake utakuwa ni sehemu yako. Utatembea katika siku iliyobarikiwa, iliyojawa na uwezo na nguvu za Mwenyezi Mungu. Basi ninakutakia siku kama hiyo yenye baraka kama hizo, nikitumai ya kwamba Bwana atakuweka hadi siku nyingine tena ambayo tutakayokutana kwa neema ya Bwana. Ni furaha yangu kukunenea siku iliyo baraka siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Mwenyezi Mungu na akubariki.